Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba katika dirisha kubwa la usajili wamepania kufanya usajili wa wachezaji wazuri ambao watakwenda kurudisha makali ya Simba ambayo ameweza kupotea ndani ya misimu mitatu. Sasa fahamu, miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika dirisha kubwa la usajili ni mchezaji kutokea katika nchi ya DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Marc Makusu Mundele. Sote tunafahamu Jean Marc Makusu Mundele ni mchezaji wa viwango vya juu ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji. Mchezaji huyu tunaona si mara ya kwanza kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Katika misimu ya nyuma hapo mchezaji huyu aliwahi kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Jean Makusu Mundele ni mchezaji hatari ambaye anacheza katika eneo la ushambuliaji, yani namba 9 pase. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine amevitumikia vilabu tofauti tofauti katika bara hili la Afrika na hata katika bara la Ulaya kuna baadhi ya vilabu ambavyo ameweza kuvitumikia. Kwa hiyo tutakwenda kukwambia kwa nini Simba wameweza kuvutiwa zaidi na Jean Makusu Mundele. Fahamu Jean Makusu Mundele kwa sasa ni mchezaji huru, hana timu mara baada ya kumaliza mkataba wake na klabu yake ya mwisho ambayo alikuwa akiitumikia, klabu ya Al Khums Soccer Club. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine kwa sasa anahusishwa kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na Makusu Mundele aliwahi kutakiwa na klabu ya soka Simba kipindi akiwa katika klabu ya FC Lupopo, lakini Simba waliweza kuwekewa ngumu na FC Lupopo na wakaamua kumchukua Jean Othos Baleke. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa sasa Simba mara baada ya kumuona Makusu Mundele yuko huru, wameamua kufanya naye mazungumzo kwa upande mwingine ili waweze kumsajili mshambuliaji huyu ambaye wanaamini atakwenda kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji la Simba, kwa sababu ukimwangalia ni mchezaji mwenye profile kubwa, mchezaji ambaye pia amewahi kucheza michuano ya CAF. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata basi Makusu Mundele atakwenda kuongeza kitu ndani ya kikosi chekundu Msimbazi. Sasa fahamu Jean Makusu Mundele, historia inaonyesha kwamba mchezaji huyu ana umri wa miaka 32, alizaliwa tarehe 27 Machi 1992, alizaliwa DR Congo. Mchezaji huyu anacheza katika eneo la ushambuliaji, yani namba 9 pale, na anatumia mguu wa kulia. Jean Makusu Mundele, fahamu kwa upande mwingine amevitumikia vilabu tofauti tofauti, lakini soka lake alianza kucheza katika klabu ya Standard Liège ya pale nchini Ubelgiji. Tunafahamu Standard Liège ni klabu kubwa ambayo inatokea pale nchini Ubelgiji, lakini alianza kucheza soka lake mwaka 2014. Lakini mwaka 2014 hiyo amewahi pia kucheza katika klabu ya Ujpest ya pale nchini Hungary, na mwaka 2015 alijiunga na klabu ya soka ya MC Oran ya Algeria, klabu inayoshiriki ligi kuu nchini Algeria. Na mara baada ya kuitumikia MC Oran 2015 akarejea nchini kwao Kongo na kuchezea AS Vita Club. 2016 akacheza Dar es Club Motema Pembe ama DC Motema Pembe, lakini 2017 alijiunga na Wadi Degla ya nchini Misri. Na tunaona kwa upande mwingine mara baada ya kujiunga na klabu hiyo, tunaona kwa msimu uliofuatia, yani msimu wa mwaka 2022, basi kwa upande mwingine mchezaji huyu aliamua kujiunga na klabu ya soka ya Al Khums, na tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu katika klabu hiyo ya Saudi Arabia kwa upande mwingine amecheza mechi kadha wa kadha na kuweza kufanya vizuri. Na tunaona kwa upande mwingine msimu akiwa na klabu hiyo, basi kwa upande mwingine amefanikiwa kufunga magoli matatu. Kwa hiyo Jean Makusu Mundele, Simba wanaamini kwamba wakimpata mchezaji huyu ataweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuifanya Simba kuwa tishio katika eneo la ushambuliaji. Na vifahamu mchezaji huyu pia amewahi kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. Sote tunafahamu DR Congo ni taifa ambalo lina wachezaji wanaocheza ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo amewahi pia kuitumikia timu ya taifa ya DR Congo kucheza mechi 14 na kufunga mabao 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua sana kufumania nyavu. Kwa hiyo Simba Wameweza kufanya mazungumzo naye na mchezaji huyu ameweza kuweka wazi kama kila kitu kitakwenda sawa basi atajiunga na miamba ya soka ya Simba, akiamini kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika, klabu namba 5 kwa ubora. Akicheza Simba basi inaweza kumfanya kurejea na kuonekana zaidi na kuimbwa barani Afrika. Hebu anatuambie neno la comment, taarifa za Simba kufanya mazungumzo na mchezaji Makusu Mundele, wewe umezipokea vipi? Kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanaamini pia anaweza kuja kuleta kitu, kwa sababu ukiangalia vile vile amewahi kucheza Orlando Pirates ya Afrika Kusini, ni mchezaji ambaye ana title kubwa. Kwa hiyo tuambie katika comment section, mchezaji Makusu Mundele kwa upande wako atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuifanya Simba kuwa tishio katika eneo la ushambuliaji? Comment katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.